Yetu ya mwezi huu wa 11 inasema God will give us what we need out of his unlimited riches.
Amen.
God will give us what we need out of his unlimited riches. Hili neno linatoka Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Kwa Biblia ya Kiswahili inasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu wake ndani ya Kristo Yesu. Bible version nyingine inasema, and my God will supply all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tuko pamoja. Kwa today we are going to speak about abundance, riches, blessings. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 ni mstari wa mwishoni sana. Nadhani na Paulo hakufika tu akawabariki, alianza akawapa formula. Ukisoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, mtu mmoja anisomee Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, apewe mic asome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Paul aliwapa Wafilipi vitu vinne katika huu mstari. Kitu cha kwanza ni kutokujisumbua kwa neno lolote. Step namba 1. Unakutana na jambo kwenye maisha yako. Hatusemi kwamba wewe uwe ni mzembe au uignore maisha yako, ila ujue kwamba hivi wewe sio wa kujisumbukia. Kwa sababu Biblia hiyo Yesu alisema kuna mtu akiamua kujiongezea hata kimo chake hata kidogo anaweza kujiongezea. Hata nywele moja anaweza kujiongezea. That means there's nothing you can do. Hata ujiangaishe kwa namna gani. Kwa Paulo akawaambia Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote. Naomba uandike, usijisumbue kwa neno lolote. Kitu cha pili katika kutokujisumbua, what should you do? Kusali na kuomba. Amen. Usijisumbue kwa neno lolote, ila katika kila neno sasa wewe sali na uombe, na usiishie kusali tu na kuomba, bali pia ushukuru. Paulo hakusema hivi, msali muombe, mkishapata mtashukuru. No, alisema kusali, kuomba na kushukuru. Then ndo akasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa Mungu atajuaje haja zako kama wewe you don't have time ya kwenda kwenye uso wake? Hauna muda wa kukaa chini na kusoma neno, hauna muda wa kukaa chini na kuzungumza na Mungu. Huyu Mungu atajuaje hizi haja zako? Ni kweli anajua kila kitu kuhusu maisha yetu, lakini anataka twende kwake na kumwambia. Ndio maana yule kipofu alikuwa anamuona kabisa ni kipofu, lakini alimuuliza, unataka nikutendee nini? Akamwambia, nisaidie nini? Kutokuona kwangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho shetani anafanya kuhakikisha wewe unapishana na muujiza wako, anakublock usiende kwenye uso wa Mungu. Anaondoa ile appetite ya kusali. Anakufanya uone kama kuomba ni majibu fulani hivi yana mzunguko sana. Utafute shortcut zako mwenyewe. Lakini Paulo akiyajua haya akawaambia Wafilipi, msijisumbue kwa neno lolote. Kwa nini Paulo verse 19 anawaambia Wafilipi kwamba Mungu wangu atawajazeni? Kwa nini? Ni kwa sababu ambazo ziko verse 15 to verse 18. Naomba usome Wafilipi sura ya 4 mstari wa 15 mpaka wa 18. Ukiweza kutumia
Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Stop kwanza.
Mstari wa 15 Paulo anawaambia Wafilipi kwamba alipokuwa anaanza Injili akiwa ametoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana na Paulo zaidi ya nini? Ya Wafilipi. Kwa hiyo kuna reasons Wafilipi verse 19 wanapewa zile baraka. Sawa, tusije hapa tukaanza kuanza kuclaim baraka alafu hatujui formula ya baraka zinaendaje. Mstari wa 16,
Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
alipotoka kwao akaenda Tesalonike, bado Wafilipi waliendelea kumsaidia. Wafilipi walikuwa wamefanyika baraka kwenye maisha ya Paulo ya Injili. Ndio maana Paulo anasema Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utajiri wake. Utajiri wa Mungu hauna limit. Paulo anajua kwamba kwa Mungu wake kulikuwa kuna kila kitu, kwamba kwa Mungu wake kulikuwa hamna kitu Wafilipi wataenda kuomba wakanyimwa.
Amen.
Lakini kwa nini tukiona Old Testament kabla ya baba kulilizi baraka alikuwa kwanza anahitaji? Ndio maana ukiangalia ile story ambayo anamwambia mtoto wake kwamba anaenda ukaandae something nile ni furahi. Yaani ilikuwa ni lazima kwanza kwa kuna process. Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Waumini wakifika point wakaanza kuambiwa habari ya kutoa, wanakuwa irritated sana. Anataka aanze tu kuambiwa pokea, pokea, pokea. But my friend, utakuja kusema mimi Mungu ninayemwabudu sio wa kweli, kitu unachokwambia kifanikiwi kwa sababu sijakwambia ukweli. Lazima nikwambie ukweli.
Amen.
Wafilipi, Paulo anawaambia kwa confidence kwa sababu anajua Wafilipi wameshapanda mbegu. Wafilipi wamesha play nini? Part yao. Unaelewa? Na ukisoma kwa mfano mstari wa pili, akiwa anaongea kwa habari, alikuwa ameandika hii barua kwa kanisa, aliongelea mambo mengi sana. Mstari wa pili anasema, namsihi Euodia namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Mstari wa tatu anasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania injili pamoja nami. Pengine hawa wawili they did not give their money, lakini walikuwa ni support kubwa kwenye injili. Unaelewa? Na haya yote Paul aliya take note akiwa anawaandikia Wafilipi, kwa sababu ni muhimu mimi na wewe leo tufanyeje? Tuyajue.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 17. Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu zenu.
Hebu naomba uandike mazao yanayozidi kuwa mengi. Mazao yanayozidi nini?
Kuwa mengi.
Mazao yanazidi kuwa mengi kwa sababu Wafilipi wameshapanda mbegu. Kwa sababu Mungu alikuwa amewabariki Wafilipi. Na yeye anawaambia, sio kwamba nawaambia hivi labda nawasifu kwamba muendelee kunitumia pesa au nawasifu muendelee kunisupport, hapana. Lakini nafurahia Mungu anavyowabariki. Amen. Mstari wa 18 ni mstari ambao niliufurahia sana. Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Paulo sasa ndo anawaambia, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu. Amen. Harufu ya manukato, sadaka yenye kibali. Andika sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Sio unampa Mungu kitu ambacho hata wewe mwenyewe ulikuwa huna pa kukipeleka. Umeona ni muda wa kupeleka vitu kwa yatima, basi zile nguo zote ambazo ulikuwa unaona zinakujazia store ndio unapeleka. Hiyo sio sadaka yenye kibali. Sadaka yenye kibali ni ile sadaka ambayo unaitoa wewe mwenyewe unasikia moyo wako umesogea. Zinaitwa sadaka zinazouma. And it is not just about the money. Ukitaka kujua kwamba Mungu wala hajali kuhusu pesa zako, soma Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, Bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe. Ibariki. I don't want. Kwa sababu sadaka yenye maana ni wewe uliyekaa hapa sasa hivi.
Yes, amen.
Sijui mnaelewa?
Amen.
Ni sawa sawa watu wanaochanga kwenye sherehe afu hawaendi. So unaonaga inavyokuwa vibaya eh? Sasa huyo ni mwanadamu. What about God? Hiyo pumzi amekupa, huo ubize umejigaia, maana huo ubize tunajigaia eh? Siku ukiwa kitandani huwezi kunyanyuka, utaelewa kwamba hivi haya yote ni ubatili. Kuna mpendwa mmoja nilimuuliza, alikuwa ameposti wimbo wake mzuri tu anacheza anaimbaimba pale. Nikamwambia, unahisi, nilijisikia tu kumhubiria. Na nataka nikuhubirie na wewe leo. Do you think this glorifies God? Akaniuliza, kwani kuna shida gani? Sasa, mbona kama umepanic? Wewe ndio unijibu kutoka moyoni. Do you think this glorifies God? Wote tumepita huko. Lakini just because nimevuka, sio lazima, sitaki kukuacha ubaki. Ubaki by choice. Ila mimi nikueleze.
Amen.
Before sharing anything on your social media, ask yourself a question. Hapa ni nani nampa raha? Ni Mungu, ni shetani? Ukipata jibu, utajua cha kufanya. Ukweli tunaujua, lakini kuna ile tu kujipoteza akili. It is time tubadilike.
Amina, amina.
Because we have served the devil for so many years na hatujaona faida yake. Shetani ana tabia moja, anakutumia, anakuenjoyisha, afa akikuchoka anakuweka kwenye kona fulani hivi, afa anaanza kukucheka. Sasa this time we are putting the devil on that corner, tunamcheka sisi.
Yes, amen.
Unajua ni hivi vitu vidogo vidogo. Haya maisha yetu tunayoishi kila siku ndio wokovu wenyewe. Sio hapa tukikutana wote tumepaka lipstick, hapana. Yale maisha yetu tunayoishi Ukiona unaishi maisha yako alafu ukitaka kumwelezea mtu kuhusu imani yako unaanza kujieleza sana, rudi nyuma ukafanye homework yako.
Kila siku.
Mtu akiona umeshika Biblia anasema, hivi kumbe na wako umeokoka. Yaani hiyo ni message, ichukulie serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wagalatia 5. Ngoja nisome to save time. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, group yourselves, uchafu, ufisadi, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hakuna kona wala kona wala kona, ni mstari umenyoka hivi. Alafu kuna wale wanasema hivi, unaweza ukaishi duniani usifanye vyote jamani. Kwani Paulo alikuwa anaishi wapi mpaka anawaambia hizi habari wa Galatia eti? Kama angejua ni kitu ambacho hakiwezekani, isingekuwa kwenye Biblia leo. Labda angesema hivi, mliojitahidi mkaacha matatu, mna mawili kati ya hayo mnaweza mkaenda mbinguni. Amesema yo. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Wewe Ukijiangalia, usimwangalie, tukisema ukimwangalia jirani yako. Upendo sio upendo wa kumpenda BFF wako. Ni pale ambapo hapana upendo, wewe unaweka nini? Do you see love when you look at yourself? Furaha. Ukiona hauna furaha, jua tu kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu kimepungua kwenye maisha yako. Why? Kwa sababu ukiwa na Roho Mtakatifu utajua kwamba hutakiwi kujisumbua kwa neno lolote.
Amen. Amen.
Kwa siku nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, mimi nashangaa, nilikuwa najisikia vibaya sana, lakini kadri tunavyozidi kuongea nasikia amani ndani yangu. Nikamwambia kwa sababu amani ni tunda la Roho Mtakatifu. And this is Holy Spirit talking to you.
Amen.
Uvumilivu. Hivi huyu Mungu asingekuwa anatuvumilia, Angekuwa ana hasira, yani hapendi ujinga kama sisi. Kuna watu wanasemaga hawapendi ujinga. Ingekuwaje? Utu wema. Are you a good person? Wewe ni mtu mwema kwenye maisha yako? Fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Sasa kwenye habari ya financial breakthrough tutaongelea tunda la Roho linaloitwa kiasi. When we get there. Sadaka ya kwanza nimesema Mungu anataka kutoka kwako ni nini? Ni mwili wako. Hiyo ndio ibada yenye maana mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Take time, sali. Soma neno. Usimtende Mungu dhambi. Hiyo ndio sadaka Mungu anataka kutoka kwetu. Ya kwanza kabisa. Sadaka ya pili, for you to prosper my sister, utii. Isaya 1:19. Nani amepata Isaya 1:19 anisomee?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama
Hold your wallet like this. God, I am speaking favor. I am speaking favor. Tamka kwa kinywa chako mwambie God, I am speaking favor.
God, I am speaking favor.
I am speaking favor into my financial life. My wallet will never be empty. Wallet will keep on overflowing with money.
My wallet will keep on overflowing with money.
This is just a small wallet.
This is just a small wallet.
Let it present all the bank accounts.
Let it present all the bank accounts.
Bwana wa majeshi atakuwa pamoja na sisi. And there is no ukuu without money. Tusidanganyane.
Amen.
Yaani ukisikia mtu anasema hivi, huyo ni mtu mkubwa sana. Money is involved. Hivi vyo watu wanavyouana kwa ajili ya wenyewe, it is because money is involved. No one loves you that much anataka akutumikie. Sawa eh? Kwa hiyo tunaenda kuwa wakuu kwa sababu Bwana wa majeshi atakuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo hold your wallet like this. Mwambie Mungu, naomba unifanye kuwa mkuu. Mungu, naomba unifanye kuwa mkuu.
Mungu, naomba unifanye kuwa mkuu.
Ukawe na mimi Bwana wa majeshi.
Ukawe na mimi Bwana wa majeshi.
Kwenye kazi yangu ukawe na mimi Bwana wa majeshi.
Kwenye kazi yangu ukawe na mimi Bwana wa majeshi.
Kwenye biashara yangu ukawe na mimi Bwana wa majeshi.
Kwenye biashara yangu ukawe na mimi Bwana wa majeshi.
God bless me and enlarge my territory.
God bless me And enlarge my territory.
Let your hand be with me
Let your hand be with me
and keep me from harm.
And keep me from harm.
So that I'll be free from pain.
So that I'll be free from pain.
Amen.
Amen.
God bless me and enlarge my territory. This is the prayer of Jabez. Tuliwahi kuwa na prayer point ya prayer of Jabez.
Mtumishi.
Samahani, ninavyojisikia huwa napenda kufanya.
Amen.
Weka hii kwenye wallet, alafu jaribu kuchukua nyingine. Hiyo
Amen.
yangu hapo.
Na ngoja niweke hapa. God bless you.
Amen.
You will testify. Utashuhudia kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu lazima afanye kitu ili watu waliokuwa wamekaa hapa wajue kwamba we were not playing playing hapa.
Amen.
Ninaomba tukaclaim baraka zilizoko kwenye Isaya 60:11. Isaya 60:11. Malango yangu mimi Jane
Malango yangu mimi Jane
yatakuwa wazi daima,
yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa,
ili watu wapate kuniletea utajiri wa mataifa,
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Na wafalme wao wakiongozwa pamoja.
Stand up and pray. Father, in the name of Jesus, yangu ninavunja kila ukuta uliosimama kwenye maisha yangu, kila limitation, kila kisiki ambacho nimewekewa ili kinizuie, ninakivunja kwa jina la Yesu. Ninang'oa kila pando la shetani lililowekwa kwa ajili ya kuzuia maisha yangu. Baba, I am speaking favor on my financial life. Ninajua Bwana wa majeshi ukiwa na mimi nitakuwa mkubwa sana. Ninajua Mungu wa majeshi ukiwa na mimi nitakuwa mkubwa sana, katika jina la Yesu. Mababu na mababu na mababu, hakuna mwenye maisha ya kueleweka. Baba, you are going to make them stand out. Mungu unaenda kutuheshimisha, Mungu unaenda kutuvusha, Mungu unaenda kutuvusha, Mungu unaenda kutuheshimisha. Ninatamka utii, ninatamka utii, ninatamka utii katika jina la Yesu. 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 Ninaangusha kila ngome na mawazo yanayoinuka juu ya elimu ya kimungu juu ya watoto hawa, ili kwamba wasikujue Mungu wa kweli. Umaskini wao uko kwenye kutokutii kwao. Ninatamka utii ili wakale mema ya nchi. Ninatamka utii ili wakale mema ya nchi. Ninatiisha fikra za kila mmoja mahali hapa. Ninatiisha fikra za kila mmoja mahali hapa, ili akaweze kukutii wewe Kristo. Akisikia ibada moyo wake ukachemke, akisikia ibada akakimbia mahali hapa, kwa sababu iko baraka miguuni kwa Mungu, iko baraka miguuni kwa Mungu. I am breaking every chain that is holding them back katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I am breaking every chain in the name of Jesus. Ninatamka maendeleo, hakuna atakayerudi nyuma.